Abdulaziz kuna mambo kayaanzisha yako katika hatua ya mwisho, ambapo pengine hata ukiyawacha utaharibu. Saidna Umar ibn al-Khattab kuna vita alikwenda akaletewa barua kwamba kaondoshwa ukamanda, lakini akasema hii kwanza niipite mpaka tumalize, kwa sababu hapa nikibadilisha. Kwa hivyo kuna vitu hata kama unaweza ukaja ukasema nafasi yake haikamate mtu mwingine, lakini kuna baadhi ya vitu tushakubaliana kwamba hivi viendeleze mpaka vikamilike kwa namna vilipofikia. Kwa hivyo hilo tutamuomba na tunategemea kwamba ataendelea nalo, kwa sababu havitoathiri utendaji wa kazi yake. Kwa hivyo kwa wengi ambao wapo wasione shida kwamba mbona katibu anatupa kazi nyingi na hivi, wakati mwingine ni Jumamosi, Jumapili. Sheikh Abdulaziz ilikuwa kuna vitu vingi Jumamosi kwenye kamati za utahiza, sijui wapi nani, kuna jambo fulani nenda, tulikuwa tukipeana, na hicho ndiyo mtu, kwa sababu jambo lolote inataka commitment na kujitahidi.
Bahati nzuri Sheikh Abdulaziz alinifahamu sana, na alipoletwa mirathi nilimwamini mapema sana, nilimwamini. Kwa hivyo ile mizigo mizito ile ya mirathi nilikuwa namkabidhi yeye. Halijamalizika hili linakuja jengine, mpeni Abdulaziz. Mpaka siku moja, kumbukumbu yangu mpaka leo mwenyewe ananikumbusha, ananiambia, Sheikh Haji, lile sijalimaliza unaniletea hili vipi? Namwambia komaa. Kwa hivyo tuchukue Abdulaziz ni kigezo kwetu katika kufanya kazi. Siku zote unapofanya kazi kwa ikhlasi na kwa ucha Mungu, Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja hapa hapa duniani. Kwa hivyo kwa radhi zetu na nyoyo zetu zimekunjuka, tunakutakia kazi njema na safari njema huko unakokwenda, lakini ujue kwa tuna kesi zetu zitakuja.
Tuna masikitiko makubwa ya kijana wetu ambaye ni mfanyakazi mwenzetu, lakini ni kijana ambaye anajitahidi kadri ya uwezo wake kufanya kazi pamoja na kutoa mashirikiano kwa wafanyakazi wenzake. Si masikitiko makubwa kwa sababu bado yupo na tutakuwa tunaye na anasonga mbele kikazi. Sasa kwa hiyo tunamuombea dua Mwenyezi Mungu amjalie huko anakokwenda, ampe nguvu zaidi ya kutekeleza majukumu yake. Hizo ndio nasaha zangu, na akifika huko pia asitusahau sisi, tupo wazee, vijana, mashirikiano yawe pale pale.
Mimi bidhati Abdulaziz ambaye nilikuwa katika kitengo cha hija, natoa pongezi khas kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa hekima zake na busara zake juu ya suala zima na usimamizi wa taasisi zetu. Kubwa tu tujikaze, tusifanye kazi kwa mazoea kama anavyosema kila siku, tubadilike, tuache urasimu na utendaji uwe mbele kuliko kitu chengine ili kuhudumia taifa. Kwa hiyo kufikia hapa mimi nawatakia kila la kheri Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, na inshallah naomba watu ombe dua tu huko tunakoelekea katika majukumu yetu mapya ya kadhi wa wilaya. Watu Allah tuwafikishe na tujalie kheri na baraka, amin.